4. Biblia inasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama ni zote zitafaa sawa sawa. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Watu bado wanatafuta, na niko Mhubiri sura ya 11 mstari kuanzia wa 4. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Tuombe. Baba, asante, hili ni neno lako, na wewe Mungu unafanya kazi na neno lako. Hebu ulithibitishe na likathibitike kwetu kwa kuzungumza na roho zetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwenye kuangalia upepo, upepo unavuma, upepo unaenda, lakini hakuna aliyewahi kuuona upepo. Kuna mtu alishawahi kuuona upepo? Ujumbe wetu jioni ya leo, usiangalie upepo, usiuangalie upepo,
Amen.
usiuangalie upepo. Mwambie jirani yako usiangalie upepo. Jiambie mwenyewe usiuangalie upepo,
Nisiuangalie upepo.
maana upepo ni kitu cha kuvuma, kinapita, hakikai kwa mtu milele.
Amen. Amina.
Na upepo unapokuwa unavuma, unaweza ukachukua na mchanga, unaweza ukachukua na takataka, unaweza ukazirusha ukatembea nazo, au unaweza ukaizua hata nyumba ukabeba hata bati.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Inategemea na aina ya upepo, maana kuna aina nyingi za upepo. Kuna upepo mwingine unaitwa upepo wa mbisho.
Amen. Amina.
Upepo wa mbisho ni ule upepo ambao mtu anaelekea huku, lakini upepo unatoka kule anapokwenda mtu. Kwa hiyo wanakutana njiani, huo unaitwa upepo wa mbisho, na ni upepo ambao siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake walikutana nao. Yesu akashuka chini kwenye shetri akalala, wakaanza kupambana na makasia, wanaenda huku na upepo na wenyewe unatoka kule wanapokwenda, halafu wanakutana sawasawa. Kwa hiyo ni upepo wa kupimana nguvu, nani aonekane na nguvu, nani aonekane shujaa, nani aonekane mshindi.
Amina.
Kwa hiyo upepo unapokuwa unavuma, upepo unapoweza kuwa unavuma, unaweza ukabeba hata nguo ya mtu ukapeleka, yaani wenyewe unavuma, unaenda, unapita.
Amina.
Upepo unapovuma, siku moja nakumbuka nilikuwa natoka kwenye huduma Zanzibar, tukakutana na upepo wa mbisho. Yaani tunapokwenda ndipo upepo unapotoka. Tuko baharini na maji ya baharini ni mazito. Ukiangalia huku huoni nchi kavu, huku huoni nchi kavu, wala mbele wala nyuma huoni nchi kavu. Bahari yote imekuwa nyeupe, mawimbi yananyanyuka. Linaponyanyuka lile wimbi, unafikiri sasa hili ndio linaturudisha tulale chani. Upepo, usiuangalie upepo.
Upepo. Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye kuangalia upepo.
Nimekwambia katika hali ya kawaida upepo unavuma, upepo unapita. Na katika maisha tunayoyapitia, tunapitia au tunakutana na upepo wa aina mbalimbali. Ndio maana unaweza kukuta watu bila huko nje anakwambia leo upepo bwana hausomi, leo upepo bwana sio mzuri, leo upepo bwana ni mzuri. Kwa hiyo wanajua, ina maana ni hali ya hewa, nyakati ambazo mtu anaweza akazipitia katika maisha yake. Tunakutana na upepo wa aina mbalimbali, tunakutana na mambo mbalimbali katika mzunguko wa maisha yetu tunayoishi. Na upepo saa zingine unakuwa na nguvu, unaweza kuona upepo ukitokea unalipeperusha ile wingu likaenda. Nini ninachotaka kuzungumza? Nachotaka kuangalia kusema, usiuangalie upepo hata kama ni wa mbisho, hata kama unakusukuma uanguke, usikubali kuanguka. Uwe kama mti wa mwerezi. Mti wa mwerezi una tabia moja. Mti wa mwerezi unaota kule majangwani huko Mashariki ya Kati. Mwerezi, ukiukuta mti wa mwerezi una tabia hii. Kuna miti ambayo imetajwa kwenye Biblia, kuna mti wa mtende. Mti wa mtende una tabia ya kutunza maji. Ndio maana Biblia inasema wamtumainio Bwana, yaani kwa kama mtende ule ambao umepandwa katikati ya maji. Ina maana una tabia ya kukutana na maji, hata kama kiangazi kitatokea, huwezi kukuta mtende umekauka. Lakini ninachotaka kuzungumza ni uguse kidogo mti wa mwerezi. Mwerezi una tabia hii, unapokuwa umepandwa una tabia ya kupeleka mizizi chini sana, unapeleka chini sana, halafu unatambaa kwa chini kwa chini kutafuta maji. Upepo unapokuwa unatokea, ule upepo wa jangwani unapovuma, mtende mwerezi una tabia, upepo unavuma, ule mwerezi utalala chini, yaani unalala mpaka chini, unalala, unainama, unainama. Kwa hiyo upepo utapita, utavuma, utatembea, uwe na nguvu, uwe uko kasi, uwe kiasi gani, lakini baada ya upepo kupita, unaukuta mwerezi umesimama uko pale pale. Mwenye kuangalia upepo, kuna watu wanaangalia upepo wa majaribu, kuna watu wanaangalia upepo wa mapito, kuna watu wanaangalia upepo wa hali ambazo anaziona au hali ambazo anazipitia. Nataka nikwambie, upepo sio kitu kinachodumu kwa mtu au sio kitu kinachodumu mahali pamoja, ni kitu ambacho kinapita, kinamtikisa mtu halafu kinaenda zake. Taelewa baadaye. Hello.
Amen.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Anaangalia upepo unapovuma. Hivi kweli mvua zitanyesha? Hivi kweli upepo huu, jamani, hali ya hewa itakuwaje? Jamani, mvua ase. Mwenye kuangalia upepo. Ndio maana tunapitia mambo mengi. Wapendwa, majaribu ni kitu kizuri, lakini hakuna anayependa majaribu. Wangapi wanapenda majaribu? Halo, nauliza swali. Wangapi wanapenda majaribu? Jamani, nawauliza swali. Nasema majaribu ni kitu kizuri. Unataka kuongea? Nataka kuzungumza majaribu. Nani anapenda majaribu? Halo, muulize mwenzako, kwa nini hupendi majaribu? Amekujibu nini? Kuna kulizwa machozi, kuna kuumia, kuna kuhuzunika, kuna kujeruhika. Tena mtu asipoangalia anaweza akamkosea hata Mungu wakati wa majaribu. Lakini je, sijui kama umewahi kufuatilia katika Biblia baada ya majaribu. Kama ni kitu kinakupandisha kiwango, kwa nini hukipendi? Ina maana kama hupendi majaribu, unapenda kupiga back time pale pale. Kwa sababu jaribu linapokuja kwa mtu halitamwacha kama alivyokuwa.
Lazima atapiga hatua moja mbele. Waangalie mashujaa wa imani, waangalie majitu kama kina Ayubu, linapitishwa kwenye majaribu, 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 mpaka mtu ambaye alikuwa tajiri anarudi kukaa kwenye majipu na kujikuna, ameota majipu yale ya kuwasha. Kuna majipu yanayochanganyikana na kuwasha huko na kuuma ndani yake, mpaka anaona mikono haitoshi, anachukua kigae anaanza kujikuna. Halafu haikuishia tu hapo, mifuko yote, utajiri wote, haikuishia hapo, mwanamke naye akatimua. Nyie mliooa, mwanamke akikukimbia unajisikiaje? Tuulizane jamani, ukweli hapa tunajifunza. Mwanamke akitimua Abe? Ili nataka wajibu wanaume. Nauliza, mwanamke akikukimbia unajisikiaje? Kwa nini usikie vibaya? Amekukimbia? Wanaanza kukuona wewe ndio una matatizo, si ndio? Ijapo ile kauli ya Adamu tayari mtu anaanza kusema, huyu mwanamke nilijua tu ni mkorofi, nilijua tu yuko hivi na hivi, kumbe ndani ka moyo kanauma, kwa sababu amefanya nini? Amekimbia. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana Ayubu akavumilia. Mwanamke ametimua, ameenda. Na mwanamke usiwe kama mke wa Ayubu. Anamwambia mkufuru Mungu afe. Sijui alitaka ujane, sijui alitaka kurithi. Sasa angerithi nini wakati mifugo ilishaisha? Wakati hali ishakuwa ya chini, mwanaume hana kitu. Kuna wanawake wengine wana tabia ya kukimbia mwanaume wakati ameishiwa. Si ndio jamani? Ndio maana nyinyi mnaotaka kuoa mwe makini. Muombe Mungu, sio ukiona, Waswahili walisema ukiona vyaelea vimeundwa, sio naona tu kinaelea, ana shingo ya upanga, atakukecha, atakukata. Tulia kwa Bwana. Semeni amina vijana. Kwa Ayubu akapitishwa, upepo ukamsukasuka, pepo zikavuma, upepo wa maisha. Mwingine unakuta anaweza kuambia kama aisee, upepo umepiga mpaka mfukoni. Anakwambia aisee, yani upepo umepiga mpaka kwenye mfuko. Ina maana huyo mtu uchumi, hali ya hewa haisomi, yuko kwenye mawimbi, yuko kwenye mpito. Unaona? Lakini baada ya kuvuka, maana haikuishia hapo, bado na rafiki zake. Kwanza mwanamke amemkimbia, lakini pia bado marafiki zake wanakuja kumshauri mambo mabaya, amkosee Mungu. Ndio maana ukiangalia wakati wa mtu akiwa kwenye mapito au wakati mtu akiwa kwenye majaribu, kwenye upepo, anatikiswa, unaweza kushangaa watu wakainuka, badala ya kumtia moyo wakamshauri vibaya. Wakamshauri vibaya kama Ayubu alivyoshauriwa na marafiki zake. Lakini kitu kinachonishangaza ni hiki, Ayubu akasimama na Mungu. Na mimi nataka kukwambia kwamba la msingi katika mapito yote ni kusimama na Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa, wala Mungu hana historia ya kushindwa. Wapendwa, nilishapitishwa kwenye mapito. Kwa hiyo nakwambia kitu ambacho nina uhakika nacho. Sikuwa hivyo unavyoniona. Mungu alivyokuwa ameniumba, kembamba keupe sana, karefu sana, kakitembea utafikiri na peperushwa na upepo. Hane na Yesu. Okay, sawa. Unataka kufanana na Yesu kwa lipi? Changanua. Maisha aliyoyapitia Yesu utayaweza? Mapito aliyoyapitia Yesu utayaweza? Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya Wanadamu. Wewe uko tayari kukusulubisha kwa ajili ya familia yako iokoke? Amen. Yaani watu wanaomba saa nyingine bila kujua, Bwana nataka nifanane. Sawa, sikuzuii, lakini changanua. Unataka kufanana naye, angalau uchague basi yale mazuri mazuri. Bwana naomba nifanane na wewe kwa maombi. Bwana naomba nifanane na wewe kwa upendo. Naomba Bwana nifanane na wewe kwa huruma. Bwana, wewe unaomba tu kwa ujumla, unataka ufanane naye, ina maana na yale aliyoyapitia yote ufanane na yeye. Kakija kajaribu tu kidogo, kelele. Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha, si uliomba? Na Biblia inasema aombacho mtu. Si Biblia inasema ombeni nanyi, ombeni nanyi mtapewa. Umeomba umepewa. Kwenye kupokea sasa ngoma nzito. Yakianza kuja. Yesu alilala milimani. Yesu alitukanwa, yanaanza kuja. Mtu alishaomba akasahau. Anaanza kutukanwa. Saa nyingine unapita tu unatukanwa. Wewe huna akili. Yaani amenitukana mimi. Amenisema mimi. Si uliomba ufanane na nani? Yesu alitukanwa, alinyamaza kimya. Nazungumza hivi, baada ya upepo kupita ukamtikisa Ayubu, ukamtikisa, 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 watoto wote hawapo, mifugo, utajiri wote. Alikuwa ni mtu tajiri, anasalimiwa kwa heshima. Hata ndipo inavyoweza ikatokea kwa mtu akapitishwa kwenye mapito kiasi kwamba watu wakakudharau. Nachotaka kukwambia, simama na Mungu, shikilia uaminifu. Sasa mimi nazizo choka choka zipo. Simama pamoja na Mungu. Baada ya majaribu, wale wale. Si mwimbaji mmoja aliimba, wanaokudharau siku moja watakusalimia. Wanaonidharau siku moja watanisalimia. Unashangaa wanakuita mzee hata kabla hujafikia. Kuna watu wanaitwa majina mazuri wanayakataa. Ule ni unabii. Kama ni mzuri pokea. Mtu anakuambia bwana una hela na wewe umekomaa tu, sina. Bwana wewe bwana sura yako haionekani kama mtu asiyekuwa na hela. Yaani nakwambia bwana hata jero yenyewe sina. Unaelewa? Lakini wewe anakwambia bwana wewe ni bilionea. Mwambie ndio, maana ndivyo nilivyo. Mara chache sana ukute ninakwambia kwamba leo sina, hata kama sina huwezi kukuta naongea ongea eti nitakwambia ninazo kwa jina la Yesu. Kwa sababu naamini Mungu wakati wote anaweza kunipa. Fedha na dhahabu si mali ya baba yangu. Wakati wote Mungu anaweza kufungua milango, na amesema ataiamuru baraka inifuate. Amesema ataamuru baraka ituijilie. Sasa wakati mwingine kinachowamaliza watu ni ule ukiri wao. Anaanza kukiri vibaya vibaya. Anaanza kukiri akamwambia bwana wewe, yani wewe unafanana kabisa. Yani wewe hata sura yako, hata muonekano wako bwana, yani wewe unaonekana, yani wewe kwa kweli unavyoonekana wewe ni, yani unavyoonekana wewe ni tajiri sana. Wewe unaonekana. Usianze kupangua yale maneno. Mwambie ndio, ndivyo nilivyo. Baada ya zile changamoto, baada ya ule upepo wa mbisho wa maisha, baada ya kuwa umevuma, Ayubu alibarikiwa maradufu. Wale wale ambao walikuwa wanamkatisha tamaa. Yawezekana mtu anapokutana na upepo, kuna watu wanaokukatisha tamaa, kuna watu wanaokuvunja moyo, wapo wengine wanakucheka, wapo wengine wanakudharau, wapo wengine wanakunenea vyovyote. Wewe nyamaza kimya, iko siku watamwona Mungu aliye ndani yako. Iko siku.
Hazilingani. Ijapokuwa mtu anapopita kwenye mapito, yani ni machozi, ni kulia, ni kufanyaje. Sasa watu wengi wanapopita kwenye mapito wanaanza kumnung'unikia Mungu, wanaanza kumlaani Mungu, na Biblia inasema usimlaani Mungu, ujue mbele kuna baraka. Haya, tumekuta Mhubiri hiyo sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 4, mwenye kuangalia upepo hatapanda. Sasa wengi wanakata tamaa unapoangalia upepo au unapoangalia hali aliyo nayo. Unajua, hebu sikiliza nikwambie, mwanadamu anaangalia mpaka upeo wa macho yake. Nje ya upeo wa macho ya mwanadamu hawezi kuona chochote. Unanielewa mpendwa? Hivi wakati Ibrahimu anamwambia nenda kamtoe mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, nenda kamtoe sadaka ya kuteketezwa. Ilikuwa ni raha eh? Halo, ilikuwa ni raha. Alikwenda anacheka, anambia Mungu asante, umeniambia nikamchinja Isaka. Yaani wewe Mungu kwa kweli nakupenda sana. Yaani wewe ni my best friend. Yaani wewe Mungu. Alienda anacheka Ibrahimu. Ilikuwa ni shughuli. Ndio maana hata hakumwambia mke wake Sara. Na ndio maana inasemekana hata ndicho kilichochangia Sara na miaka 100, wazee wakongwe ndio anabeba mimba. Kwanza ilikuwa kichekesho sana kule kwenye kile kijiji. Eti Sara ana mimba. Hey, ngoja tuone. Kabeba mimba kabisa Sara, na uzee huo na mvi zote hizo na mashavu yameteremka, anabeba mimba. Wenye kumnenea vyovyote walinena, wenye kusema hana kiasi, wenye kusema na yeye yumo walisema. Kila mtu alisema alivyokuwa anajisikia, lakini Sara alivumilia. Anakuja kukazaa katoto, hao katoto ndio Mungu anakwambia Ibrahimu, wewe nenda kakatoe sadaka. Ibrahimu anaenda mpaka anaenda kwenye ule mlima, anafika kwenye ule mlima kwenye ule mlima Mungu anamtazama tu, anamwangalia tu. Amewaacha wafanyakazi kule, amemtisha Isaka sadaka, kuni za sadaka ya kuteketezwa. Anamwambia sasa baba, Isaka anauliza, kuni tunazo, moto tunao, yule kondoo wa sadaka yuko wapi? Ibrahimu moyoni anajua kinachoendelea, lakini anamwambia ya kwamba Bwana atajipatia. Lakini anajua, maana Ibrahimu alikuwa mzee, Isaka kijana, angemwambia wanaenda kukuchinja, angemsubiria hapo, angekula kona. Wangefukuzana kwa kwenye mamilima porini humo, angempata wapi? Lakini akamwambia mwanangu, Bwana atajipatia. Wameenda mpaka Isaka hajui chochote. Hata Ibrahimu moyoni ana majonzi makubwa. Anajua huyu Mungu ndiye aliyeniahidi miaka mingi, leo ndio mwisho wa kumwona mtoto, leo ndio mwisho. Mungu alitaka aone moyo wa Ibrahimu, na kwa sababu taratibu za wakati ule watu walio nje na Mungu walikuwa wakitoa sadaka kwa miungu watoto wao. Kwa Mungu naye akataka aone moyo wa Ibrahimu umekaaje, mpaka wanajenga madhabahu, mpaka Isaka anamsaidia baba yake, wanatayarisha kuni, anamaliza tu akamtime, labda tungesema hivyo kwa lugha ya wenzetu, akamshika akamlaza kwenye ile madhabahu, halafu akaanza kumfunga, akaanza kumfunga kwa uchungu na maumivu. Hakuna mtu anayepitia kwenye upepo wa mbisho akicheka, hayupo. Hakuna mtu anayepitia kwenye maisha ya uchungu, maisha magumu, maisha ya uhitaji, maisha ya kukoswa, maisha ambayo akitazama mbele haoni mlango. Nimekwambia mwanadamu anaangalia mwisho wa upeo wa macho yake, lakini Mungu anaona zaidi yetu sisi wanadamu tunavyoona. Nashukuru Mungu kwa sababu alishasema hata acha mtu ajaribiwe kupita awezavyo. Amemchukua yule, amemfunga yule, amemfunga Isaka. Mungu anamwangalia tu. Wakati mwingine Mungu anamwacha mtu apitie mpaka dakika ya mwisho.
Anainua kisu huku analia kwa uchungu, analia, anainua amchinje mwanaye Isaka, mwana wa pekee wa ahadi. Achana na Ishmaeli, halina uchungu. Ishmaeli sio mtoto la ahadi. Ishmaeli halikuwa kwenye mpango, lilijitokeza tu kwa ushawishi wa Sara, lakini mwana wa ahadi Isaka, ambaye Ishmaeli hakuwa na urithi hata kwa Ibrahim. Mungu alikuwa amekataa. Mwenye urithi na mbeba ahadi alikuwa ni Isaka. Anainua kisu ashushe mkono, ndipo Mungu anasema naye dakika ya mwisho. Unataka kuniambia, yani tangu Mungu alianza kusema na yeye, amani ilianza kumwisha Ibrahimu. Mpaka wanasafiri hana amani, mpaka wanakwenda, lakini kwa sababu Mungu amesema atafanya nini? Mwisho ndio anasikia sauti inamwambia Ibrahim, Ibrahim, sasa ninajua wewe unamcha Mungu kama hukunizuilia mwanao. Sauti inamwambia Ibrahim, Ibrahim, usimchinje mwanao. Tazama kondoo yule pale, tazama kondoo yule. Nataka nikwambia wapendwa, bila kukubali kupishana na upepo, kondoo haonekani. Kuna baraka zingine haziwezi kuonekana kirahisi rahisi. Unaelewa ninachozungumza? Kuna baraka leo, kuna machaka yameshikilia baraka za watu, kuna kamba zimeshikilia kondoo kwenye vichaka zimefichwa, kuna kamba, kuna mikatale, kuna minyororo, lazima zikatwe, lazima wapigwe hao walioshikilia, lazima waachie hao walioshikilia, na wanaachia wakati Ibrahimu amesimamisha sadaka, amesimamisha sadaka. Kuna mambo mengine wapendwa, hayawezi kuondoka mpaka umefanya kitu, umesimamisha kile ulicho nacho kwa moyo na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anakuongoza, fanya kitu hiki. Ili unaposimamisha ile sadaka, tayari anaambiwa tazama kondoo yule. Kondoo yuko pale, anatakiwa atolewe sadaka, lakini amenaswa, lakini amekamatwa mapembe, lakini ameshikiliwa, lakini amefungwa. Mungu amefungua mlango, ndipo anaenda. Ndio maana lazima kufungua yaliyositirika, lazima kufungua yaliyositirika, lazima kuzifungulia baraka ambazo hazionekani. Lazima ufungue, lakini unapofungua umesimamisha sadaka. Acha kuangalia upepo. Ibrahimu akaangalia upepo kwamba katoto ndio kenyewe, kwa kweli wewe Mungu? Hapana. Yaani ni kweli kabisa ni Mungu? Huyu siye Mungu. Tatizo watu hawataki gharama. Shida nyingine ndio hiyo, watu hawataki gharama. Unaona? Hawataki kugharimika. Kwa matokeo yake baraka zinabaki kwenye vichaka, mafanikio yanabaki kwenye vichaka. Hello? Lazima tukubali, kubali kupita, hata kama ni upepo Mungu anakupitisha, hata kama ni upepo wa mbisho. Leo kuna baraka zilizositirika, tunazipataje? Bila kupita kwenye upepo wa mbisho, bila kuangalia, bila kuacha kuangalia upepo. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mtu angesema Mungu, yani kabisa niende nipande nitoe sadaka na wewe ndiye Mungu nilipo huyu mtoto. Kwa kweli hapana. Ndio maana Ibrahimu anatoka kimya kimya, hamwambii hata Sara, anamwambia anakwenda kuabudu, hamwambii kwamba mtoto wako ndio anakwenda kumchinja. Nimekwambia ndio maana inasemekana Ndicho kilichomwahisha Sara kuondoka. Maana alikuja akajua kwa vyovyote vile, kwa sababu ni kitoto kipenzi, wana urafiki na mama yake. Alikuja akamsimulia, mama, sikia, tulikuwa tumeenda kule, baba alitaka kunichinja. Katika Wagalatia Biblia inasema hivi, Paulo akaeleza akasema, mrithi awapo mtoto mchanga, mali yake iko chini ya wasimamizi. Kwa hiyo utaendelea kuishi, unaendelea kuhangaika, unaendelea kuteseka, kumbe ipo. Jamani, mnaelewa nachoongea? Unaendelea kupambana, utakemea, utafanyaje, unaendelea kuhangaika, kumbe Mungu afungue macho yetu katika jina la Yesu. Mungu atupe kuona kwa jina la Yesu. Ibrahimu akaona, akaambiwa usimchinje, lakini amekubali, amepita kwenye upepo mkali, amepitishwa na yeye hakuangalia kwamba huyu mtoto ni wa pekee. Alimwamini Mungu hata kama mke wake, maana alishaambiwa kwa mwanamke Sara ndio mtoto wa ahadi atatoka. Mungu alimwamini, Ibrahim alimwamini Mungu, akajua kwamba hata kama Sara ana miaka 90 sijui na ngapi wakati huo, kwa sababu wakati anabeba kamimba kale alikuwa kwenye miaka 90, yawezekana kwa kwenye 90 na kitu hapo. Akasema, akamwamini Mungu, anajua ya kwamba Mungu hata kama nitamchinja huyu, bado Mungu anaweza akampa mwingine. Lazima imani zetu ziwe kwa Mungu, tumwamini Mungu kwamba anaweza mambo yote. Mwenye kuangalia upepo. Kuna watu wanaangalia hali zao, hawamuoni Mungu ila anaona matatizo. Nisikiliza akianza kuomba sasa. Uwi. Baba. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Unajua, anaanza kujisema sasa yeye ni maskini wa kutupwa, hohehahe, wa mwisho, wa hivi hivi tu. Wengine wanafanikiwa, lakini yeye hafanikiwi. Wengine wana magari, yeye hana. Wana mapikipiki, wana mabaiskeli, wana majumba, sijui wana nini. Kumbe usiwalaumu hao, mwendee Mungu ili Mungu akuonyeshe kichaka gani kimeshikilia baraka zako. Akuambie gari lako lilipo, akuambie pikipiki yako ilipo. Utasuta kwa miguu na baiskeli yako ipo, utasota na fedha yako ipo, utasota kumbe iko kwenye kichaka. Kuna watu wameikamata, kuna watu wameifunga, wale wa ulimwengu wa giza wameifunga na mikatale, wameifunga na kamba za kiroho, wameifunga, iko pale. Kondoo anahangaika kutoka, anatakiwa akatolewe sadaka ili sadaka itoke. Baada ya sadaka kutoka, baraka zimiminike kwa Ibrahimu, baraka zije kwa Ibrahimu. Anahangaika pale, miaka nenda rudi, baraka zimefichwa, miaka nenda rudi, kondoo haonekani, miaka nenda rudi, sadaka haionekani, miaka nenda rudi. Unaendelea kupiga maktari pale pale, ukijaribu kusogea unarudishwa, ukijaribu kwenda unarudishwa, kumbe kuna kichaka. Ibrahimu macho alipofumbuka akafuta na machozi, akasema, kumbe wewe ni Bwana, hakika wewe ni Mungu, asante kuniachia mtoto wangu. Akamfungua. Na ninajua Isaka tayari alipokuwa amekava na kamba, yawezekana alikuwa ameumia, lakini hakumchukia baba yake, au yawezekana alikwazika. Ndio maana kisa cha kwenda kumwambia mama yake, mama, unaona hizi alama za kamba ni dadi alikuwa amenifunga anichinje. Halafu ikawaje? Yaani ni Mungu tu anaingilia kati. Ndio akasikia sauti, sijui kama Isaka alisikia au hakuisikia? Nikaona tu baba machozi yanamtoka akaahirisha, halafu nikasikia sauti inamwambia, akaangalia kwenye kichaka, ndio tukapata kondoo wa sadaka ya kuteketezwa tukatoa. Ndio maana mama umeniona. Yaani leo mami usingeniona kabisa. Sara pressure. Inasemekana ndio sababu ambayo ilimuondoa kwa mapema. Sikiliza wapendwa, mwenye kuangalia upepo hatapanda, na mwenye kuangalia mawingu hatavuna. Ukiangalia mapito unayoyapitia huwezi ukafanya chochote. Unanielewa? Huwezi ukafanya chochote. Na mwenye kuangalia mawingu, Biblia imezungumza habari ya mawingu. Mtu anayeomba hana imani kwa Mungu ni kama wingu lililochukuliwa na upepo. Unaliangalia hili wingu kwamba hili wingu litanyesha Sirari, unakuja upepo unalibeba, unalipeleka. Ilikuwa linyeshe Ukuriani, linaenda kunyesha kwingine. Na ndivyo watu wengi leo baraka zao zinaenda hivyo hivyo. Unaona, anaomba anaomba, kwa sababu ya kutokuamini kwake, badala apokee jibu. Unajua Mungu ana watu wengi jamani, watoto wa Mungu ni wengi duniani hapa, na wenye mahitaji yanayofanana ni wengi. Umejikunja, umeomba, kwa sababu ya kutokuamini kwako unashangaa, sema kuna mtu wapi yuko Kahama anahitaji kama hili, halafu ameamini 100% huyu anasuasua. Unakuja upepo unasafirisha, anaenda kupokea mtu mwingine. Lazima tujifunze kumwamini Mungu. Tujifunze kumwamini Mungu katika hali zote. Haleluya. Biblia imezungumza pale, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi. Nani anajua njia ya upepo? So unaweza ukashangaa upepo umeenda hivi, ukashangaa. Ukitaka kujua anachozungumza, wangapi wanatumia majiko ya mkaa? Unapowasha jiko la mkaa litakuonyesha upepo unakoelekea. Unaweza ukashangaa upepo unatoka huko, anasema tegesha nani mlango wa jiko mahali upepo unapotokea. Unashangaa ghafla kaboshi kamegeuka, unageuza jiko, kwa sababu njia ya upepo haijulikani. Ndio kwa mpango wa mbingu, wala sio kwa bahati mbaya. Hapana. Kama usivyojua mifupa inavyokuwa tumboni mwake mwanamke mjamzito, hata yeye mwenyewe hajui inakuwaje, hata mume wake hajui mifupa ile inakuwaje. Mungu anatengenezaje, inaendelea kukua tu. Alikuwa anajificha, unashangaa yenyewe haifichiki, hata unatembea umeinama itatokana tu. Unashangaa, na sisi tunajua kumbe fulani ni mjamzito, kumbe fulani ana mimba, kumbe fulani ana mimba. Hata kama angekuwa anaficha kiasi gani, Biblia inasema kama usingeijua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mama mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Kinachotakiwa sisi tumwendee, kinachotakiwa sisi atufundishe. Ndio maana wanafunzi walisema hivi, walimwendea Yesu akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba, kwa kwani hatujui kuomba. Tunahitaji maelekezo ya Mungu, tunahitaji kufundishwa, kwa sababu wewe unaweza kuwa unapiga kwenye miwa, kumbe kondoo yuko kwenye mti. Unaweza kuwa unapiga huku, unagombana huku, kumbe kondoo yuko mahala pengine. Anaambiwa Abraham, Abraham, usimchinje mwanao, tazama kondoo yule pale. Hatujui kazi ya Mungu. Mungu ana mpango. Unaweza ukishangaa leo ukajiona unateseka hivi, kumbe Mungu anakuandalia mzungu anakuja. Siku moja tunaimba hapa, na mere, mzungu hata kuimba hajui, anaitikia tu yes yes yes, hallelujah, yes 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 yes. Jamani, tumwamini Mungu, ana uwezo wa kufanya mambo yote. Upepo ulio nao unapita, haujapandwa kwako. Tena ukashangaa Wale ambao walikuwa wanakunyanyasa wanaanza kushangaa, fulani jamani, ni fulani, ni yeye au? Lazima tumwendee Mungu, tusimamishe na sadaka ili kondoo aonekane, ili baraka zetu zilipojificha zionekane. Shida watu wakiambiwa kutoa ndio shughuli za wanataka tu sadaka. Wewe nani alikwambia? Gideon mwenyewe anataka kwenda na Gideon anataka kwenda vitani. Mungu anamwambia iendee madhabahu ya baba yako. Akawaza niiendee tena tena, uende ukasimamishe madhabahu ukaibomoe kwanza, halafu uiteketeze, halafu utengeneze madhabahu utoe sadaka. Ndipo huko unakokwenda ushindi na baraka zitaonekana. Gideon akaona nikienda mchana mchana, hapana, watu wataniona, nitaenda kuchokoza nyuki, naenda kuchokoza moto. Akaiendea usiku, piga, iangusha chini, chukua na wale ng'ombe, katakata na ile miti zikawa kuni, tengeneza madhabahu, toa sadaka kwa Mungu, damu ikamwagika. Kesho yake wanasema hey, nani ameangusha miungu yetu? Nani ameangusha? Wakasema ni huyu Zerubaali, huyu. Wakasema yani huyu tunamkamata tunaua. Baba yake akasimama, maana nyuki zimenyanyuka, lakini baba yake akasimama akasema, jamani, kama ni Mungu ajitetee mwenyewe. Sasa leo kuna vitu vya watu vimekamatiliwa, miaka nenda rudi, mwisho unazeeka tu, anasema ukoo wenu ni wa watu wasioendesha magari. Nani alikwambia? Hata kama hawakuendesha, mimi nimeokoka, lazima ni drive. Nimesema mimi, wewe, hata kama ukoo wote hawajawahi kupanda ndege, mimi nimekuwa ukoo wa Yesu, lazima nipande. Hello? Hata kama hawakushika fedha, mimi nimeokoka leo. Mungu afungue milango, fedha zinakuja. Jamani, kuna vitu vingi vimefichwa vichakani huko na wasimamizi wanasimamia. Kondoo anafurukuta atoke, lakini wasimamizi kamba zimemkamata bila kuzikata, miaka nenda rudi, utazeeka. Mpaka utasema jamani, fulani ameondoka, anaacha baraka zake zimefanya nini? Mwenye kuangalia upepo, mwenye kuangalia upepo hatapanda, hatafanya chochote, hatapanda kwa Mungu. Kwanza asimamishe sadaka, kwanza asimame amtafute Mungu, kwanza amwamini Mungu, akubali kama Ibrahimu. Baada ya tukio hilo, ndiyo Mungu anamwambia hakika kukubariki nitakubariki. Ndio baraka sasa kwa Ibrahimu zinafumuka, na Isaka huyo mtoto wa ahadi ndio huyo wa Israeli mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tusipojua njia ya upepo na jinsi mifugo ikuavyo, ndivyo hatujui kazi ya Mungu. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Ndio maana tunatakiwa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, kupanda mbegu, panda mbegu za maombi, panda mbegu za sadaka, panda mbegu za upendo, panda mbegu za kumtafuta Mungu, panda mbegu mbalimbali kwa wingi. Kwa unakuta mtu mwingine amelima kwenye shamba, akatakuwa amepanda maharage, amepanda mahindi, amepanda sijui nini, basi baada ya hapo anaanza kuvuna mavuno. Kwa hiyo wapendwa, nataka nizungumze ya kwamba usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofaa. Ujumbe wetu usiuangalie upepo. Mungu atubariki, tusimame.